Kwa msingi huu nimemwagiza Katibu Mkuu Afya huyu hapa Profesa Mchembe afanye mambo yafuatayo. Kwanza, afanye mabadiliko ya uongozi na viongozi wa timu za uendeshaji wa hospitali zote 28 za rufaa za mikoa kulingana na nafasi ya kila kiongozi, jinsi gani alivyoshiriki kusababisha hasara, kuanzia kwa kiongozi mkuu wa hospitali anayeitwa mganga mfawidhi wa hospitali, aangalie alishiriki vipi kusababisha hasara, lakini isiishie kwa kiongozi huyu mkuu wa hospitali, iende hadi kwa kila kiongozi kwenye ile timu nzima ya uendeshaji wa huduma za hospitali, inaitwa HMT, Hospital Management Team. Kiongozi baada ya kiongozi alishiriki vipi kutufikisha hapa ambapo hatuna majibu ya hizi dawa zimetumikaje, tangu zinanunuliwa, nini kimefanyika kinyume, zimeendaje, zikapokelewa, zikaandikwa, zikuandikwa, zikatokaje, akapokea nani, zikaenda kwa nani mpaka zikamfikia mgonjwa. Hii cheni yote, hawa viongozi wote wa timu ya uendeshaji wa huduma za hospitali kuanzia mganga mfawidhi, hawa watakiwe kujibu jinsi gani walivyoshiriki kusababisha hasara katika swala zima la dawa. Kila kiongozi wa timu ya uendeshaji wa hospitali aliyehusika atoe majibu kwa mujibu wa taratibu za mwajiri, na zoezi linaanza leo. Aidha, nimemtaka Katibu Mkuu Afya aanzishe hatua za kinidhamu dhidi ya kila mtumishi au mtumishi yeyote au mtu yeyote aliyeenda kinyume na sheria, kanuni na taratibu za ununuzi na ugavi wa bidhaa za afya. Hizi bidhaa za afya hizi ambazo leo zinatufanya tushindwe kujibu maswali, Mheshimiwa Rais kwa mapenzi yake mema Dr. John Pombe Magufuli aliingia madarakani, alipoapishwa tu alienda Muhimbili kwa kuonyesha kwamba anatambua changamoto za afya zikiwepo mambo mengi, upungufu wa watumishi, upungufu wa vitanda, magodoro, dawa hazipo, kila kitu, vipimo shida, mionzi ya uchunguzi shida. Akawekeza pesa ya kutosha. Sisi tulipaswa kuibeba hii ajenda moyoni kama kipaumbele chetu, lakini leo unakuta watu mifumo ya ununuzi wa ugavi kinyume na sheria, kanuni na taratibu za ununuzi na ugavi wa bidhaa za afya, alafu tunakuwa tunao. Hii ni hapana. Wanawakwamisha na kuwakatisha tamaa watumishi wachache wanaojitoa sana, kwa sababu kuna watu fulani wana nafasi zao, hawataki kuchukua hatua dhidi ya uzembe huu. Aidha, nimemwagiza Katibu Mkuu aunde kamati kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI kufanya mapitio ya mikataba ya washitiri wa bidhaa za afya nchi nzima na kushauri ipasavyo juu ya hatua stahiki za kuchukua. Afanye tu mapitio ya hii mikataba, ashirikiane na Ofisi ya Rais TAMISEMI, tujue kwani tunaachana achana vipi mpaka tunakuta tunauziana dawa kinyume na mkataba, afu mwingine analipa pesa anajua kabisa mkataba sio. Kuna shida gani? Kwani tumekubaliana kwamba hii bei iliyokuwa hivi sasa ipande hapa, si kuna taratibu zake? Isije ikawa mshitiri sijui mlipuko wa ugonjwa gani ndio kichaka sasa cha kutaka kupitisha mambo ambayo kumbe hata hayakustahili. Kwa hiyo Katibu Mkuu nimemwelekeza afuatilie hili swala. Vile vile Katibu Mkuu Afya aratibu zoezi la maboresho ya miongozo ya ushirikiano na Ofisi ya Rais TAMISEMI na makatibu tawala wa mikoa kwenye kuimarisha ufuatiliaji na uangalizi wa uendeshaji wa hospitali hizi. Hivi inakuwaje kule kuna ofisi ya mkuu wa mkoa na kuna ofisi ya katibu tawala wa mkoa, alafu kuna ofisi ya mkurugenzi wa halmashauri, alafu kuna ofisi ya mkuu wa wilaya ya halmashauri? Mambo haya yote yanatokea hapo. Wapi tumeachana? Ili eneo wapi kuna ulegevu? Hivyo akafanyie kazi kuratibu zoezi la maboresho ya miongozo ya ushirikiano na hizi ofisi za mikoa na halmashauri zilizoko huko ili kuimarisha ufuatiliaji na uangalizi wa uendeshaji wa hospitali hizi. Kama ni shule ya kuwafundisha waheshimiwa wakuu wa mikoa na kuu zote, Mheshimiwa DC na kuu zake, tuwafundishe sehemu fulani ya namna gani wanaweza wakafuatilia hivi vitu, wakashauri huko huko, wakatuletea taarifa, ikibidi wakachukua hatua za awali huko huko, ili hawa watu wachache wanaovuruga vuruga mfumo Wabanwe huko huko kabla sisi hatujakwenda kule supervision ya ufuatiliaji wa kina. Vile vile nimemwagiza Katibu Mkuu Afya ndani ya siku 14 kuanzia leo tarehe 1 mwezi wa 3 mwaka 2021 anipatie taarifa ya utekelezaji inayojibu masuala yote yaliyoibuliwa katika taarifa ya kamati ya ufuatiliaji wa masuala haya, kwa kuwa masuala haya yametokea wakati huko halmashauri na mikoani wapo waganga wakuu wa halmashauri na wapo waganga wakuu wa mikoa husika, ambao hawa kimsingi ndio wawakilishi wa wizara, yani wanaiwakilisha sekta ya afya katika kusimamia huduma za afya. Sasa tumeachanaje? Inakuwaje mpaka tuagize kamati hii yaibuliwe haya yalikuwepo siku zote na wao hawasemi, hawaleti taarifa? Hivyo aniletee taarifa ya utekelezaji inayojibu masuala yote yaliyoibuliwa na ushiriki au kutokushiriki kwa hizi timu za waganga wakuu wa halmashauri na mikoa walioko huko ambao ni wawakilishi wa wizara. Vile vile hatujaishia kwenye halmashauri na mikoa, tumekuja hapa wizarani. Ndani ya siku hizo 14, Katibu Mkuu Afya Profesa Mchembe, hapa wizarani napo tunao wataalamu wabobezi ikiwemo kurugenzi zinazohusika na usimamizi na ufuatiliaji wa uendeshaji wa hospitali.